Hebu rudia tena swali.
Swali ni wapi katika Biblia mzima inaambia Yesu anasema kuweni wa Kristo?
Rudia wasikie. Kuweni wa Kristo. Haya.
Swali limeeleweka kwa sababu kijana anauliza wapi ndani ya Biblia Yesu anasema kuweni wa Kristo, kwa sababu labda anashangaa akiona Wakristo ni wengi wa hivyo. Sasa je, wanapata hapo hili andiko? Karibu ustadhi, utuambie ni mwalimu yupi atakuja kujibu.
Haya. Ndio sasa tunaanza kutrain walimu. Unaona wakitoka nje wanauliza, sasa wameanza kuelewa kwamba ni kitu gani nafanya nini, inaendelea. Kwa hivyo kwa sababu wako tayari kuendelea, Mwalimu Ndasha, si ukuje ufundishe tu hapa, hakuna kitu. Ndio ufundishe tu basi. Swali nafikiri umesikia vizuri. Dakika zako 5. Saa 12 tunafunga mkutano kwa sababu hapa kuna maofisi ya magari ya kuenda kutafuta nini?
Haya, nimalizie hiyo.
Kutafuta riziki. Yuko saa 12 tunafunga basi. Jibu swali dakika 5.
Haya, ni swali nzuri na kuahidi Sasaka. Wacha vile unaumwa na Rashidi kwa kubatizwa. Unaona huyu ameuliza swali. Nipe miezi 2 uniambie kama atabaki Muislamu huyu. Huyu. Wewe ngoja. Utajionea. Sasa nauliza swali, hiyo swali nilikuwa nimejibu, ni vile usikilizi. Kama ungekuwa unasikiliza ungeuliza hiyo swali wewe. Hebu nipe 4:19 Mathayo.
4:19 inasema hivi, katika 4:19 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Biblia inasema, nimefika mahali hapo mwalimu.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi, akawaambia nifuateni,
Akawaambia. Kumbe Yesu alikuwa anaambia watu wafanyeje?
wamfuate Mkristo
Na ukimfuata Yesu unaitwaje? Kwa hiyo Yesu aliambia watu wakuwe, yaani wafuate Sasa ni swali gani ulikuwa unauliza?
wa Kristo Yesu.
Si nilikuwa nimekujibu. Na tena akatuambia hata nyinyi ni vile mko wagaidi. Kama mngekuwa mnasikiliza mngekuwa leo mko wa Kristo. Hebu nipe 28 mstari wake ni wa 19 Mathayo.
28:19 inasema hivi, katika 28, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Ndio. Inasemaje? Basi kumbe Yesu alisema tuende tukawafanye mataifa yote kuwa nini?
kuwa wanafunzi wa Yesu.
Wakuwe wanafunzi wa nani? Hawa wamekataa. Hawa wamekataa. Tumetumwa tuwafanye wakuwe wanafunzi wa Yesu, wamekataa.
Wacha mimi nipande, msiharibu. Yaani nipande hiyo tano.
Wanaendelea kung'ang'ana na dini ya mtu ya Muhammad.
Haya nichukue tano.
Muhammad mwenyewe anasema hata hajui kama atakarangwa ama achemshwe. 46:9 Qur'an.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui mtakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sema Muhammad. Ndio. Sasa kama Muhammad mwenyewe hajui vile atafanywa, nyinyi mnaingiaje? Mnajiingiza mahali hata mtume wenu haingii. Hebu nipe 6:41 Qur'ani. Kwanza afadhali makafiri kuliko Waislamu.
6
41 Qur'ani.
6:41 kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi, haya yanaonyesha kuwa
Twende. Piga mama. Haya makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu wa zama hizi, mizimu na makaburi na majini.
kuliko wanao. Hawa ni wa zama gani? Wanaomba Sasa kujeni tena mzee basi sisi hadi Qur'ani yenu. Alafu kuja ati 8:21. Sisi hatuabudu Muislamu kweli kweli. Imesema Waislamu wa zama hizi. Kujeni mtuonyeshe contradiction ya Qur'ani ikigongana. Alafu akakuja akasema unaona sasa amevaa kanzu. Kanzu ni ya Uislamu. Nakupa kibarua hapa. Utakapopewa dakika 5 kuja toa andiko moja kwenye Qur'ani. Kanzu ni vazi la Waislamu. Kuja utoe nikuwe Muislamu. Toa. Kanzu ni vazi la nini? 16:81 Qur'ani.
16:81 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Yeye inasema hivi, na Mwenyezi Mungu
Kwa nini na Imeisha dakika zangu.
Dakika zimeisha. Leo hakuna kwenda nje, bali ikiisha tunasema leo tumefanya nini?
Angalia.
Dakika zimeisha.
Chukulia tu hapo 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 hapo.
Pia na habari mzee ananikumbusha, anasema maneno ya kudhalilisha mtume mfanye nini? Lazima tusikize mkutano sehemu yote, ama namna gani? Lazima tusikize. Mzee anasema iko nje ya mada, maana ya kudhalilisha mtume. Kwa hivyo lazima nifikishe ripoti yake kwa Nafikiri walimu wangu wameelewa na hivyo hivyo. Haya, kwa hivyo ndugu yetu anasema kesho mwelewane hapo walimu kwanza. Abubakari na mlete jawabu moja. Wacha waelewane hapo, walete jawabu moja.
Fungulieni matatu, fungulieni matatu.
Fungulieni matatu jamani, tunataka tuondoke.
Fungulieni matatu. Tafadhali, tafadhali.
Chama.
Fungulieni ya jamaa tafuta riski bwana.
Haya.
Yetu dakika alafu tufunge. Muda wetu alafu tufunge. Ngoja maliza alafu afunge.
Haya. Kwa hivyo mwalimu, njoo malizia alafu tufunge kwa sababu watu sasa ndio wakati wao wa muda.
Abubakar. Kama ni Aisha.
Ayo. Aona cheche na ndasha, na mimi nakuambia mwalimu, mimi utanipata tu, usikuwe na haraka na mimi. Mimi nakuambia naona toka jana cheche cheche. Utanipata.
Anaitwa Rashid Ekai aliyekufuru. Rashid Ekai aliyekufuru akawa kafir. Lakini Mungu amekupa muda, unaweza silimu na ukarudi na Mungu akusamehe dhambi zako zote. Unaona eh? Tumbo isikuchanganye. Ndacha anasema ati unaumwa sana kwa sababu ya Rashid kukufuru. Mimi siumwi, namuhurumia, amechukua tikiti ya motoni. Tunamuhurumia. Mwalimu ametoa andiko ambayo iko hapa. Ukiwa Muislamu mwanaume, Muislamu mwanamke, mashuki yako ni paradise. Ukikufuru ni jahannam. Kwa hiyo sisi tunahurumia rafiki yetu, ndugu yetu ambaye amefanya kazi kubwa ya dawa, amesilimisha watu mpaka kuna mtu amenipigia simu amejenga msikiti kwa West Pokot. Amejenga msikiti, hizo thawabu zote zimeenda maji. Rudi katika Uislamu Ekai, wacha njaa. Hii ni njaa, wacha njaa, rudi katika Uislamu. Mungu atakusamehe dhambi zako zote. Swali nzuri tu ambaye ilikuwa imeulizwa, lakini kwa sababu Ndacha hajakuja kufundisha, anakuja kulalamika. Mmefahamu eh? Ndacha amekuja kulalamika. Wapi? Swali nzuri ilikuwa imeulizwa, wapi Yesu anaambia watu kweni nani? Kweni wa Kristo. Akasema Yesu anasema nifuateni. Kila mtume alikuwa anaambia watu wake nifuateni. Kila mtume alikuwa anaambia watu wake nifuateni. Ndani ya Qur'ani mtume asema kwa kweli Nabii Isa ni alama ya kiyama, kwamba msifanyie shaka na nifuateni. Nani? Mtume Muhammad. Kwa hivyo kila nabii alikuwa anaambia watu wake nifuateni. Swali lilikuwa hapa, wapi katika Biblia Yesu anaambia watu kuweni wa Kristo? Haipatikani wala hakuna. Ila Yesu aliambia watu wasilimu. 12:25 Yohana.
12:25 kitabu ni inasema hivi,
Cha Yohana, twende. Yaani kuwa Wakristo hakuna, pasta ameshindwa. Mimi Muislamu natoa katika Biblia, Yesu anaambia wanafunzi wake msilimu. Twende.
inasema 25, yeye aipendaye nafsi yake
Yesu asema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake
naye achukie nafsi yake katika ulimwengu huu
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
ataisalimisha. Yesu huyo. Kwa hivyo ukichukia ulimwengu, silimisha nafsi yako mbele ya Allah. Umefahamu eh? Ukipenda nafsi yako, ukipenda dunia, basi utaiangamiza nafsi yako. Hivi ndivyo Bwana Yesu amesema. Kwa hivyo kusilimu ni lazima. Na Yesu mwenyewe mwalimu ametoa mara nyingi, Yesu alikuwa ni Muislamu. Ni kitu ambacho wazi. Uzima wa milele nyinyi hamuingii. Nisikize vizuri wewe. 25:31 kitabu cha Mathayo. Twende.
25:31 Mathayo 21 aya yake ni ya 30, 21:35 inasema hivi 35,
Twende. Mathayo. Inasemaje? Yaani nafurahia mpaka sasa hivi Wakristo wameelewa Uislamu ndio dini ya kweli. Hiyo ndio nashukuru sana. Twende.
wale wakulima
25:31 na Yohana haraka haraka.
25
Muda wangu ukiisha mwenyekiti munieleze. Na
Yohana 25
31 chapter 25:31.
Yohana
Yohana
Mathayo 25:31. Nilikuwa hapo hapo.
Mathayo ni hapo hapo.
Ni hapo hapo 25:31.
Mathayo 25:31, Yohana.
Na
Mathayo inasema hivi 35, kwa maana
naona ngoja kidogo, naona mwenyekiti. Kwa maana mwenyekiti amesimama na kuna kuagana pia, lazima tuheshimu mkutano kwa sababu kesho nasikia sio hapa, kuna mpangilio ambaye ni wenyeji, mimi mgeni kidogo. Kwa hivyo nafikiri kama vile tutaelekezwa na viongozi upande zote mbili, kuanzia kesho tutakuwa wapi, sisi tuko tayari na Wakristo ambaye tumehudhuria, pengine ndio mara ya kwanza kufika katika kikao kama hiki, unafikiria maybe kuna vita, kuna fujo baina ya Waislamu na Wakristo. La, fujo yetu hapa ni maguruneti ya maandiko, lakini vita hakuna. Hawa ni marafiki zetu, mmefahamu na ni ndugu zetu katika ubinadamu, tunakula pamoja, tunatembea pamoja, lakini ikiwa ni kuzungumza maneno ya Mungu tunawekana sawa tu. Kama ni Rashid Ekai namwambia life umepotea, umechukua tikiti ya motoni, rudi katika Uislamu ama Mungu akuchome. Nafasi iko, ukiritadi unaweza kurudi mara ya tatu, mara ya nne, hakuna msamaha. Mungu anakuchoma kuliko ibilisi. Rashid Ekai tunakupenda, rudi katika Uislamu.
Hiyo ni wivu ile sawa na mke wa pili. Unajua mke wa kwanza ukimletea wa pili, hata kama alikuwa mzuri namna gani, anafanyaje? Na rafiki yangu hajadanganya, kwa sababu mimi nimewasilimisha watu wengi na msikiti nimejenga na tunarudi nao. Kwa hivyo hatuogopi, bado tutaendesha gurudumu hii, isipokuwa tu mimi nawashauri, kuna sehemu nyingine tukienda watu wanatamani kusikiza neno la Mungu. Wanaotaka kuingia Uislamu wataingia, wanaotaka kutoka Uislamu kwenda Ukristo watakwenda. Si ni kweli? Sisi tuko na bingu ambayo tunaingiza watu? Hatuna. Kwa hivyo sisi ni kuhubiri tu, mtu anatoka huku anakwenda huku, mtu anatoka huku anakwenda huku. Lakini utakuta sehemu zingine wanapinga Wakristo wa Kiislamu na wanapinga tena na wale wengine wanaambiwa, nyinyi Wakristo hamwezi hubiri hapa, nyinyi Waislamu hamwezi hubiri hapa. Yaani tuna